بأعظم ملك هو الأمين جبريل، بأعظم لغة هي اللغة العربية، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله أنزل القرآن الكريم على قلب نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ليكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم صاحب القرآن ومعلم القرآن الذي كان ينزل عليه جبريل عليه السلام في كل رمضان ليدارسه القرآن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: القرآن الكريم كتاب له أوصاف. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika ya anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Qur'ani tukufu ni kitabu chenye mambo yafuatayo. Qur'ani tukufu ni kitabu chenye mambo yafuatayo. Ma maana kalimati alquran? Kalima, neno la alquran maana yake nini? Alquranu lughatan alqiraa. Qala ta'ala: la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fattabi' qira'atahu. Neno la Qur'an kilugha ni usomaji, ni kisomo na ni usomaji. Walqur'anu fi istilah huwa kitabu Allahi almu'jiz almunazzalu ala alhabibi Muhammad المتعبد بقراءته الذي ليس بمخلوق. Qur'ani kisheria ni kalamullahi almu'jiz, maneno ya Allah yaliyojaa muujiza za hali ya juu ndani yake. Almutaabadu biqiraatihi, maneno ambayo kusomwa kwake ni ibada tosha kwetu sisi. Alladhi laysa bimakhluq. Qur'ani ni kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani si kiumbe wala hajaumbwa kama wanavyodai baadhi ya wenye kudai. Naam, Alqur'anu lahu asma kathira. Qur'ani ndugu zangu ina majina mengi mno. Al-Imam Al-Fairuz Abadi anatuambia kwenye kitabu chake Basair Dhawi Tamyiz ya kuwa Qur'ani tukufu ina majina 100. Ibn Abdul Barr anatuambia Qur'ani ina majina 55, na wengine wanatuambia Qur'ani ina majina 99. Almuhimu ni wajibu wa Muislamu akafahamu ya kuwa kitabu hichi kitukufu kitakatifu kina majina mengi sana. Miongoni mwa majina hayo Al-Qur'an, miongoni mwa majina hayo Al-Furqan, miongoni mwa majina hayo Al-Kitab, miongoni mwa majina hayo Al-Hadith. Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaba. Miongoni mwa majina hayo Qur'ani ni At-Tanzil. Qur'ani ina majina mengi mno, ndugu zangu Waislamu. Qur'ani ni kitabu chenye wasifu kemkem. Qur'ani ni kitabu chenye wasifu kede kede. Qur'ani ni kitabu chenye wasifu mbalimbali. Moja ya wasifu wake, min dhimni awsafi alqur'ani alkarim, huwa kitabun yuqra. Qur'ani ni kitabu chenye kusomwa, ndugu zangu. Wama raaitu fi hayati kitaban yujaru qari'uhu fi qira'atihi mithla alquran alkarim. Maisha yangu sijapatapo kuona kitabu ambacho msomaji wake kitendo cha kuisoma kwake anaandikiwa thawabu chungu nzima. Fi Jami'i Tirmidhi kama sahaha dhalika al-Imam al-Albani, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana. Anasema mtume wetu Muhammad, kama ilivyokuja katika Jami'u Tirmidhi, hadithi iliyosahihishwa na al-Imam al-Albani, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah basi hulipwa jema, na jema moja mfano wake ni sawa na thawabu 10. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja basi ni sawa na thawabu 10. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, la aqulu alif lam mim harf, sisemi ya kuwa alif lam mim kuwa ni herufi moja, walakin alalifu harfun wallamu harfun walmimu harfun. Alifu ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Ina maana msomaji akisema alif lam mim analipwa thawabu 30. Ni kitabu gani ambacho mujarrad useme alif lam mim, yani alifu lam mim zikaunganishwa, ukisema maneno hayo unaandikiwa thawabu 30? Allahu akbar. Naam, Alquranu kitabun yuqra, Qurani ni kitabu ndugu zangu chenye kusomwa, na ni wajibu wa Waislamu wakisome sana Qurani tukufu. Qala taala, utlu ma uhiya ilaika min alkitab. Allah anasema soma ewe Muhammad wahyi ulioletewa katika kitab. Na akasema tena, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, soma ewe Muhammad kile ulicholetewa kutokana na wahyi, kutokana na kitabu cha Mola wako. Si hilo tu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran.
Ay umirtu kadhalika an atluwa alquran. Sema Muhammad, wa umirtu an akuna min almuslimin, na nimeagizwa na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu, na vile vile nimeagizwa na kuamrishwa ya kuwa nisome Qur'an. Naam, Qur'ani ni kitabu chenye kusomwa. Sikiliza Allah anasemaje, faqra'u ma tayassara min alquran, someni kile kilichokuwa chepesi kwenu nyinyi kutokana na Qur'an. Akasema tena faqra'u ma tayassara minhu, someni kile ambacho kitakuwa rahisi kwenu kutokana na Qur'an. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomwa. Walidhalika thabata an salafina salih annahu idha dakhala Ramadan aghlaqu jamia kutubihim wa aqbalu ila kitabin wahid. Imethibiti kwa wema waliopita as-salaf as-salih ya kuwa Ramadan inapoingia walikuwa wakifunika vitabu vyao vyote na walikuwa wakifocus kwa kitabu kimoja, walikuwa wakijielekeza kwa kitabu kimoja. Walidhalika thabata an al-imam al-jalil Abi Abdillah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i nasiru sunnati wa qami'u al-bid'a, imethibiti kwake annahu kan yakhtimu al-Qur'an al-karima fi kulli yawmin marratayn hatta idha dhahaba Ramadan wansarafa wanqada wa huwa qad khatama al-Qur'an al-karima 60 marra. Imethibiti al-Imam Shafi'i, إمام الدنيا fi asrihi, qalu atarifuna alfata qulna na'am wa hal yakhfa alqamar. Ni Abu Abdillah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Imethibiti kwake Ramadhani inapoingia alikuwa akikumbatia Qur'an, na kwa siku alikuwa na uwezo wa kuhitimu misahafu miwili kwa siku moja. Ramadhani itakapokwisha anaonekana kuwa ni mnyonge. Ndugu zangu, anasema mwezi mzima nimehitimisha au nimehitimu Qur'ani mara 60. Mimi na wewe, tia maji, tia maji. Msahafu mmoja ni kazi kuhitimisha kwa mwezi mmoja. Naam, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Walidhalika yaqulu ahadu salafina salih ma ta'allaqa bilqur'ani ahadun illa rafa'ahu Allah. Mtu yoyote ambaye atakayetaallaq na Qur'an, atakayefanya mshikamano na Qur'an, atakaye kukumbatia Qur'an, huyo Allah lazima amnyanyue daraja hapa duniani hadi akhera. Naam, anasema mmoja katika wema waliopita, Al-Qur'anu al-Karim lamma unzila fi Ramadan fa asbaha Ramadanu afdala ash-shuhur. Qur'ani tukufu ilipoteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan imepanda chati. Ndugu zangu, kitu gani kilichofanya mwezi wa Ramadhan kuwa ni mwezi mtukufu? Ni kwa sababu ya Qur'ani kuteremshwa ndani yake. Ramadhan imepata tazkia, Ramadhan imepata CV kwa sababu ya Qur'ani kuteremshwa ndani yake. Walamma anzala Allahu al-Qur'ana al-Karima an tariqi Jibril fa asbaha Jibrilu afdala al-malaika. Jibril alayhi salam alipopewa jukumu la kuteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad, naam, nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibril alipoteuliwa, Jibril alipochaguliwa, Jibril alipopewa jukumu la kuteremsha Qur'ani juu ya kifua cha Mtume Muhammad, automatically Jibril akawa malaika bora kuliko malaika wote.
Kwa nini Jibril amehusishwa na Qur'ani tukufu? Na si hilo tu peke yake ndugu zangu, lamma unzila alquranu alkarimu ala qalbi sayyidina Muhammad, walidhalika asbaha sayyiduna Muhammad afdal ar-rusul. Qur'ani ilipoteremshwa juu ya kifua cha mtume wetu Muhammad, na ndio maana Mtume Muhammad akawa nabii bora kuliko manabii wote. Walquran لما أنزل في ليلة القدر فأصبحت ليلة القدر خيرا أو خير من 1000 شهر. Usiku wa cheo, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri umejipatia fakhri na utukufu kwa kile kitendo cha Qur'ani tukufu kuteremshwa ndani yake. Walima la fi hadithi Sayyidina Umar yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yarfa'u Allahu bihadha al-kitab aqwaman. Allahumma irfa'na bil-Qur'an ya Rahman ya man 'allama al-Qur'an irfa'na bil-Qur'an. Yarfa'u Allahu bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Ni maneno ya mtume wetu Muhammad, anasema Allah ameahidi atawapandisha daraja watu kupitia kitabu hichi. Kwa kitu gani? Kwa kukisoma kwake, kwa kukihifadhi kwake, kwa kukisimamia kwake, kwa kukifanyia kazi kwake, kwa kukienzi kwake, kwa kukipenda kwake. Allah atawanyanyua watu daraja kupitia kitabu hichi. Wayadau bihi akharin, Allah atawashusha daraja mpaka chini watu wengine kwa sababu ya kupuuza na kuitupa kitabu hiki. Naam, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomwa. Walidhalika fi surati Fatir yaqulu al-Mawla jalla fi ulah innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Hakika wale wenye kusoma kitabu cha Allah wakasimamisha sala, wakatoa katika vile tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahir, hao ndio wanaotarajia biashara isiyodorora. Naam, biashara isiyokuwa na hasara, biashara isiyokuwa na shoti, biashara isiyodorora, biashara ambayo ina faida kede kede kem kem, ni biashara ya kuisoma Qur'ani tukufu na kusimamisha sala tano na kutoa katika vile ambavyo Allah jalla fi ula ameturuzuku mimi na wewe. Al-Qur'anu kitabun yustama'u ila qira'atihi hinama yuqra. Qur'ani ni kitabu ambacho tumeagizwa kusikiliza. Kuna kusoma mwenyewe na kuna kupenda kusikiliza. ولذلك في حديث سيدنا عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له اقرأ علي القرآن، فقال ابن مسعود مستغربا ومستعجبا يقول كيف أقرأ عليك وعليك أنزل؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم أحب أن أسمعه من غيري. عبد الله بن مسعود anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliniambia siku moja, nisomee Qur'ani nikusikilize. Akasema, vipi nikusomee wakati Qur'ani imeteremshwa kwako ya Rasulullah? Mtume akasema, napenda kuisikia kwa mwenzangu. Pendeleeni kusoma Qur'an na kuisikiliza Qur'an. Walidhalik, katika kuisoma Qur'an Allah ametupa agizo, ametufundisha adabu mbili. Akasema, wa idha quria alqur'anu, Qur'ani itakaposomwa mfanyaje? Mshangilie Allah. Ni hivyo. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lah, Qur'ani itakaposomwa isikilizeni. Laisa mujarrad alistima' faqat, si kuisikiliza tu. Wa ansitu, nyamazeni, kaeni kimya. Leo nyinyi mnapiga makelele na kushangilia kama mko katika uwanja wa mpira. La'allakum turhamun. Asbaha aljinnu afdala minna nahnu albashar, majini wamekuwa wema wazuri kuliko sisi. Fi surati al-Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran Wa fi bidayati al-amri lam yakunu muslimin faaslamu ba'dama istama'u ila al-Quran. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Quran. Mtume wetu alikuwa akisoma Quran na alikuwa hajui majini wamemzunguka, wamemzingira, wanatoka katika mapango, majabali, mabahari, misitu, wamevutwa na kisomo na usomaji wa Sayyiduna Muhammad. Yastami'una al-Quran falamma hadaruhu qalu ansitu. Walipofika pale wananyamazishana, kimya kimya kimya, tusikize Qur'an. Sisi leo tunashangilia na ngumi imekamata mkononi, nasubiri amalize aya tu uruke nalo. Kama majini si bora kuliko sisi ni kitu gani? Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudi wallaw ila qaumihim mundhirin. Allahu akbar. Fi nafsi al-lahdha asbahu du'atan lillah. Majini ya Qur'ani, mtume alipomaliza kisomo chake hapo hapo wamebadilika, wamekuwa Waislamu na wamekuwa wenye kuwaonya watu wao. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Majini wamebadilika kuwa ni madai, wanalingania majini wenzao kwa kusikiliza Qur'ani tukufu. Naam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Majini hawajapewa hata tafsiri wala maana, kitendo cha kusikia tu automatically wanaifagilia Qur'ani, wanasema tumesikia kitabu Qur'ani ya ajabu kabisa, inaongoza katika njia iliyonyoka. Fi surati al-Ahqaf yahdi ila al-haq, wa fi surati al-Jinn yahdi ila siratin mustaqim. Fi surati al-Ahqaf yahdi ila ar-rushdi, katika suratul Jinni yahdi ila rushdi, inaongoza katika njia iliyonyooka. Katika suratul Ahqaf yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Asbaha aljinnu shuhada, majini wamekuwa ni mashahidi wa Allah. Katika Al-Ahqaf wanasema yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, kitabu hiki kinaongoza katika haki na njia iliyonyoka. Na katika suratul Jinni wanasema yahdi ila rushdi, inaongoza katika njia sawa sawa. Faamanna bihi. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Miongoni mwa maajabu ya Qur'ani tukufu, Al-Qur'anu kitabun mubarak. Qur'ani ni kitabu chenye baraka, ndugu zangu. Allah anasema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na anasema tena kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu tumekuteremshia juu yako ewe Muhammad kilichobarikiwa. Waislamu leo tunakosa baraka mbalimbali kwa sababu tunaikimbia baraka ambayo imo ndani ya Qur'ani tukufu. Al-Qur'an kitabun yuhfadh, Qur'an ni kitabu chenye kuhifadhiwa. Miongoni mwa wasifu wake qala ta'ala, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Alilmu alhaqiqi huwa alquran. Allah anasema bal huwa ayat, bali Qur'ani ni aya mbalimbali, bayinat, zilizo wazi wazi, fi suduri alladhina utul ilm, aya ambazo zimehifadhiwa katika vifua vya waliopewa ilmu. Watu wa usul wanasema wa bidhiddiha tatabayanu al-ashya. Mafhumu al-mukhalafa maana yake ambaye hana chochote katika Qur'ani kwenye kifua chake hana wasifu wa ilmu.
Wenye wasifu wa ilmu ni wale waliohifadhi Qur'ani tukufu. Walima la fi Jami' at-Tirmidhi yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'an kalbayti al-kharab, hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote kutokana na Qur'an, kifua hicho sawa na jumba bovu. Naam, yaqulu ash-sha'ir al-Yamani سلوا الشباب شباب العصر كم حفظوا من سورة العصر أو من سورة القلم، وكم حديثا لخير الخلق قد فهموا، وهو المصدق بعد الوحي في الكلم، والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كائم، واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم، وفي المقاهي جموعا لا تصدقها، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. سلوا الشباب شباب العصر كم حفظوا من سورة العصر أو من سورة القلم. Waulizeni vijana wa sasa, mabaro baro, ma HB, mayoya, waulizeni wamehifadhi sura ngapi baina ya suratul asri na suratul qalami. Miongoni mwetu kuna ambao wallahi hata juzu amma hatujahifadhi. Na ukumbuke ya kuwa peponi insha Allah, Allah tujalie tuwe watu wa peponi sisi, wazazi wetu na vizazi vyetu kwa ujumla. Semeni amin. Darajatul janna takhtalif, aljannatu darajat wannaru darakat. Daraja za pepo ndugu zangu zinatofautiana. Turfa'u darajatu ahli aljanna lihifdhihim likitabillah. Ukitaka peponi ukae first class, sharti uwe umehifadhi Qur'ani. Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yuqalu li sahibi alquran iqra warqa, wa fi riwaya wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin tatluha. Ataambiwa mtu wa Qur'an siku ya Kiyama, iqra, soma kama ulivyokuwa ukisoma duniani, kwa ahkamu zake, kwa makharij zake, kwa taratibu zake zote. Warqa wartaqi, panda katika ngazi za pepo, nenda peponi. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin tatluha au kama jaa an rasulillah. Nyumba yako, position yako, daraja yako, makazi yako ni pale utakapoishia katika kusoma. Hakuna msahafu utakaopewa siku hiyo. Mwenzangu mie, wewe unasema na aya zangu tatu zinanitosha, utaishia katikati ya ngazi baba. Nyumba huna, katikati ya ngazi. Ikiwa hichi ni kipimo ndugu zangu cha kupandishwa daraja peponi kwa sababu ya kusoma Qur'an, tusome Qur'ani ndugu zangu, tuhifadhi Qur'an. Jaa fi al-Majmu' lil-Imam an-Nawawi fi al-mujallad al-awwal safha 37. Al-Imam an-Nawawi anatuambia katika al-Majmu' juzuu ya kwanza kurasa wa 37, kana salaf la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Qur'an. Wema waliopita as-salaf as-salih, kullu khairin min ittiba'i as-salaf wa kullu sharrin min ittiba'i al-khalaf. Wema waliopita walikuwa wana polisi, wana nidhamu, wana utaratibu maalum, wana mfumo waliojiwekea. Hawako tayari kumsomesha mtu fiqhi wala hadithi wala somo lolote mpaka kwanza ahifadhi Qur'an.
Hii ndio manhaj ya salaf as-salih. Yaqulu Ibn Abd al-Barr fi fadail al-ilm, al-ilmu manaqil wa rutab wa darajat la yajuzu ta'addiha, faman ta'addaha jumlatan faqad ta'adda sabila as-salaf, ومن تعدى سبيل السلف عامدا ضل، ومن تعداه مجتهدا زل. ثم قال فأول العلم حفظ كتاب الله. Ibn Abd al-Barr, al-Imamu Ibn Abd al-Barr anasema ilmu ni step by step, hatua baada ya hatua, haifai kuruka hatua ngazi za ilmu. Mwenye kuruka ngazi za ilmu maksudi amekwenda kinyume, amepotea. Na atakaye kwenda kinyume na hatua za ilmu kwa jitihada ametereza. Hatua ya kwanza ya kuiendea ilmu ni kuhifadhi kitabu cha Allah jalla fi ulah. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Qur'ani ina wasifu mbalimbali. Muda wangu haunitoshi kusema kila kitu, lakini naomba kwa ruhusa yenu tu muniruhusu niseme ya kuwa Al-Qur'anu min awsafihi huwa nur. Al-Qur'anu nurun, Qur'ani ni nuru, ndugu zangu. Qala ta'ala fi at-taghabun, fa'aminu billahi wa rasulihi wan-nuri alladhi anzalna. Allah anasema muaminini Allah na mtume wake na muamini nuru tuliyoiteremsha. Fahani'an thumma hani'a liman hafidhah wa liman qara'ah wa liman ittaba'ah fattabi'uhu la'allakum turhamun. Ifuateni Qur'ani tukufu ili mupate kurahimewa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, Al-Qur'an kitabun yutasabaqu bihi. Qur'ani ni kitabu ambacho hushindaniwa juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala amewagawanya watu katika maeneo makuu matatu katika suratu Fatir, pale aliposema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tumewachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsihi, miongoni mwao wako ambao wameidhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwao wapo ambao wapo kati kwa kati, wakati mwingine wanafanya kheri, wakati mwingine wanajisahau. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnih, na miongoni mwao wapo ambao wanashindania katika kheri kwa idhni ya Allah jalla fi ulah. Qur'ani ni kitabu chenye kushindaniwa ndugu zangu, na ushahidi katika huo uko mwingi. Nataka nikupeni ushahidi wa aina mbili tu kwamba kushindana katika kusoma Qur'an, katika kuhifadhi Qur'an, jambo ambalo lipo na limefanywa na wema waliopita na wanawachuoni mbalimbali, hilo wamelikubali. Kwa kumalizia, katazame Siyaru A'lami Nubala ya Imam Adh-Dhahabi. Tazama juzuu ya pili ukurasa 346. Siyar A'lamu Nubala juzuu ya pili ukurasa 346. Ubaidullah ibn Muslim ibn Mishkam anatufahamisha ya kuwa al-Imam Abu Dharr, Abu Darda, al-Imam Abu Darda sahibu al-Quran wa mudarrisu al-Quran wa muallimu al-Quran, alipohama kutoka Madina baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufariki, akaenda kuishi Syria, Suria, Dimashq, akaanzisha halaqatul Quran. Siku moja usiku alimwita mwanafunzi wake Ubaidullah ibn Muslim ibn Mishkam, anamwambia u'dud lana au u'dud li man fi majlisina, nihisabie idadi ya wanafunzi wangu. Akawahisabu wanafunzi, anasema fabalagha adaduhum alfan wa naifa, idadi yao imefika 1000 na kitu, wanafunzi wake katika halaka yake. Akaagiza wawekwe makundi kwa makundi. Fabadaa Yuqassimuhum ila ashara ashara, akaanza kuwagawanya makundi kumi kumi. Kisha kilichotokea ndugu zangu, fakanu yaqrauna wayatasabaquna ashara ashara. Abu Darda sahabiyun jalilun min sahabati Rasulillah, anaanzisha mashindano ya Qur'an ndani ya msikiti Dimashq usiku wa manane, washindani 1000 anawagawanya kwa magrupu kumi kumi. Kisha akawaambia waanze kusoma na kushindana mpaka alfajiri. Baba yangu, habari hizi Alimamu Dhahabi kazitaja katika Siyar A'lamu Nubala juzuu ya pili kurasa 346. Na kwa kumalizia, nenda katazame fatawa likibari lulama fi lmamlaka alarabia assuudiya, wanawachuoni Darul Ifta, baraza la maulama nchini Saudi Arabia, fatwa nambari, angalia fatwa nambari 138,652. Narudia, fatwa nambari 138,652, fatwa nambari Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Ibn Jibrin, wakinukuu kauli ya Ibn al-Qayyim, wakinukuu kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanasema ya kuwa ikiwa Mtume ameruhusu mashindano ya mbio, mashindano ya farasi, kushindana kulenga shabaha, wanasema mashindano ya ilmu na ya Qur'ani aula bihadha. Kwa hivyo mashindano ya Qur'ani ni mambo yaliyothibiti. Aljahabidha min ulamaina wameikubali. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Allah atujalie kuwa tuwe miongoni mwa watu wa Qur'an. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie Qur'ani tukufu katika maisha yetu, tuijalie kuwa ni dira yetu, tuifanye kuwa ni kibla chetu, tuifanye kuwa ni kioo chetu. Allah tusaidie tuweze kuisoma kitabu chake. Allah tusaidie tuweze kuhifadhi kitabu chake. Allah tusaidie kuwalea watoto wetu na vizazi wetu katika kitabu chake. Allah atusaidie watoto wetu, vizazi vyetu wawe wenye kuhifadhi Qur'an, ukweli wa kuhifadhi, na atusaidie tuwe wenye kuifanyia kazi Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuhitimisha khutba yangu, kesho kutwa Ijumaa kuanzia saa 12 asubuhi ndio yale mashindano yetu ambayo tulikuwa tukiyasubiri kwa hamu. Safari hii ni mashindano ya 21, bi maana mwaka wa 21, na nchi zitakazoshiriki ni nchi 21, na baadhi ya washiriki tayari ninao hapa wamekaa mstari wa mbele. Kuombeni baada ya swala msitoke, mtawasikia watasimama mmoja mmoja kutoa salamu, kujitambulisha walikotoka, na hata kama time itaruhusu wasome hata aya moja moja. Na wengi wao wataingia saa 10 leo jioni kutokana na usafiri wa ndege, lakini tuliowapata mapema tunao. Ndugu zangu, mashindano yetu mwaka huu yapo, na kwa idhni ya Rahman, kwa idhni ya Rahman yatafanyika salama salimini. Hakuna cha mvua, hakuna cha kimbunga. Anaileta kimbunga ni Allah, anaileta mvua ni Allah, anaileta upepo mkali ni Allah. Allah, tunakuomba kwa utukufu wako, baraka zako, rahma zako, ukarimu wako, zuia vyote katika uwanja wa Qur'ani Jumapili, ili Qur'ani iweze kusomwa na kushindaniwa. Semeni amin. Ndugu zangu, mgeni rasmi ni mlezi wa taasisi na mlezi wa mashindano, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wageni mbalimbali wamekwisha ingia. Saa 12 asubuhi tukutane kwa Mkapa. Hakuna kiingilio ndugu zangu, umeshaingia sana uwanja wa Taifa kwa ajili ya Simba na Yanga, na mtihani mkubwa uliokuwepo safari hii, mashindano yakiisha saa 2 kamili Yanga na Azam. Sasa ole wako usiingie uwanja ule kwa sababu ya mashindano ya Qur'an, ukaenda saa 1 jioni kwa ajili ya Yanga na Azam. Huenda Allah akakuuliza kwa nini hukuingia asubuhi. Jambo la asubuhi umelidharau, umelipuuza, kwa sababu we kuna timu yako inacheza pale ya Yanga, timu yako inacheza ya Azam, Qur'ani sio yako.
Na tuna surprise kwa Waislamu, watu wote mwaka huu insha Arrahman watapewa sehemu ya 10 ya mwisho ya Qur'ani tukufu, tafsiri ya Qur'ani tukufu. Tuna piece 70,000 tutagawa kwa watu wote ili waweze kujua na kuelewa maana ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Waislamu, tia nia na uje, usiogope chochote, njoo kwa ajili ya Allah jalla fi ulah. Allah akuwekeni na Allah atuweke sote. Allah tufanyie wepesi mambo yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ya rahmanu ya man 'allama al-Qur'an ij'alna min ahli al-Qur'an wa min ahlika wa min khassatika ya arhamar rahimin. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر، يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا. اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.